Utahangaika hapo na mtoto. Ikafikia hatua sasa nikasema, nilimuomba Mungu kwanza, hivi nimejifungua kwanza nikiwa na mimba mpaka nimejifungua, nisije nikadanganyika na chochote, kwanza kutembea na wanaume wengine. Baada ya hapo nimejifungua, nikamwomba Mwenyezi Mungu mpaka mtoto wangu afikishe miaka 2, nisije nikakutana na mwanaume wa aina yoyote. Na kweli mtoto wangu akafikisha miaka 2. Nilivyoona manyanyaso yamezidi, ikabidi nimsafirishe mtoto wangu aende Moshi. Ikabidi nimsafirishe mtoto wangu aende Moshi. Nilipomsafirisha nikarudi kuendelea na mambo mengine. Na yeye akawa akinifata, ananifata, anaomba msamaha, lakini sikuwa niko tayari. Basi kanifata sana. Sasa kuna mama hapo jirani nilimfanya kama dada yangu,